Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Duniani hapa Wakristo wacha Mungu hatuna mandate, hatuna wito wa kwenda kuishi maisha mema mbinguni peke yake. Tuna wito, tumeitwa na Mungu kuishi maisha ushindi hapa duniani kwanza na mbinguni tukaishi. Kwa sababu maisha yetu ya mbinguni yanategemea na maisha yetu hapa duniani. Taji, makazi, namna utakapoishi duniani inategemea jinsi ulivyofuzu kufanya mpango wa Mungu hapa duniani. Mpango wa Mungu ni mpana, lakini pia tuache ile dhana ya kwamba sisi hapa duniani wapitaji tu, tutaenda kuishi ukamilifu wa mambo yetu kule mbinguni. Naam, Yesu alikuwa mpitaji tu hapa duniani, lakini alifuatilia roho za watu kwa ufanisi. Aliifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi mkubwa mno. Alikwenda kwa Mungu Baba baada ya kutimiza kazi yake duniani. Kristo Yesu hata kwa jinsi ya mwili hakuwa fukara sana, hapana. Hakuwa fukara sana. Ukitaka kulifuatilia, hakuwa fukara sana, hakuwa bepari. Alikuwa ni mtu mwenye maisha, mwenye uwezo wa kupata visaidizi vyote vya kazi yake hapa duniani. Akitaka punda alikuwa na uwezo, tukaleteni punda, analetwa punda. Akitaka boti alikuwa anaenda mpaka watu wanamsukuma, anamsogeza kwenye maji. Alikuwa na uwezo wa kutumia boti. Akihitaji boti vilikuwepo. Wanafunzi wake hawakuwahi kulala njaa. Mavazi yake aliyokuwa anavaa mpaka waligombania wakapigia kula. Halikuwa vazi nyonge sana la kifukara, alikuwa vazi lenye kutamanisha. Naam, nisiseme kwamba Yesu Kristo alikuja kusakanya pesa au maisha au majumba hapa duniani. Alikuwa na kazi yake aliyotumwa aifanye hapa duniani, baadaye iishi mbinguni. Kwa jinsi hiyo, wewe kama binadamu una kazi ambayo unatakiwa kuifanya hapa duniani na kisha matokeo yake ukayamalizie na ukayaone mbinguni. Kwa jinsi hiyo, maisha yetu hapa duniani yanajarisha sana.
Unasikiliza Arise FM.